Mfano wa mzaha aliofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao ni mzaha wa kweli. Siku moja akakutana na mzee mmoja, mzee kabisa. Halafu yule mzee akamwambia, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniingize katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akacheka, alafu akamwambia yule mzee, siku ya kiyama wazee hawaingii peponi bwana. Mzee yuko serious, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombee kwa Mola wako mimi aniingize katika pepo yake siku ya kiyama. Mtume anamwambia wazee siku ya kiyama hawaingii peponi. Yule mzee kakasirika sana, akaona huyu kijana mbona anifanyia masara mabaya, ina maana uzee wangu mimi nimejitakia, si Mungu mwenyewe ndo kanipa uzee, sasa kwa nini aninyime pepo yake kwa sababu ya uzee wangu? Akakasirika kweli kweli. Mtume alipomuona yule mzee kakasirika, ikabidi sasa amtulize, akamwambia, sikiliza babu, nikwambie, ni kweli ninachokisema, siku ya kiyama wazee kama wewe hivi hawawezi wakaingia peponi, isipokuwa wewe siku ya kiyama Mungu akitaka kukuingiza peponi anakurudisha katika ujana wako, katika ubarubaru wako, ili ukafaidi na mahuri laini katika pepo ya Allah. Ukiingizwa katika pepo na uzee uliokuwa nao itakuwa ni matatizo katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba utaingizwa, lakini uingizwe katika sura uliokuwa nayo hii ya uzee, bali utarudishiwa ule ujana wako ndio uingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mzee ile hasira pale pale ikawa imemfanya nini? Imemalizika, akarudi katika hali ya bashasha nini, amefurahi na yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah wa yarda. Alikuwa anafanya mzaha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika mzaha alikuwa hasemi ila anasema lile ambalo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaliridhia. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi waumini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema. Jipime, ni mizaha mingapi unaifanya wewe? Je, katika hiyo mizaha ipo katika mizani ya mizaha mzaha huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mzaha ambao unaoleta kwa wenzako wakacheka. Je, haya maneno unayozungumza, maneno unayotamka, Mwenyezi Mungu anayaridhia, anayakubali hayo maneno? Au unazungumza tu ili mradi tu wenzako wapate kucheka basi? Watukufu wa Islamu, tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambatane na zile akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na moja katika sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kuondoka, anaulizwa kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwaje tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa vipi tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ya Bwana Mtume ilikuwaje? Bibi Aisha akamjibu kwa jibu la mkato, akamwambia khuluquhu alquran, tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama itazame Qur'an ilivyo, ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an ndani yake ina maelekezo, Qur'an ndani yake ina makatazo. Sasa yale yote yaliyomo katika Qur'an Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafata. Ndio maana Aisha akasema khuluquhu alquran, tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishalifahamu akaliona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndipo alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad upo katika tabia ya hali ya juu mno.